Wikase buteneri bw'enkoyo Kenya namwe gokwana ekeombe getenete enkoyo FKF nigo bono bagendeire omoroberi obo bogochi gochaki chiacademy chie chigosori ase ekerenge ekenene kere gochi gokina ebirango bie chigosori mense ya Kenya. Kagokwana ase ekaunti ere ya Bungoma nigo omokonyi bw'omorai bw'ekeombe gia FKF McDonald Mariga anyare koba gagokwanera chiacademy echiga ane mono ekere ekemeno Kenya tokoba kegosori ime ekaunti ya Bungoma kobwaterania etimu ya Masinde Muliro na Bugeria ya Samisi. Nigo ase ekemeno ekigangi okorigereria tigiti yogosira ase division ya kabere etimu eria ya Masinde Muliro banyorete oboigwetera chipenalty chigori 4-2 ekero bagosoete etimu iga ya Samisi. Nigo chipenalty chiga chiachete maiga yokogenda makari yokonyonsani chigori 2-2. Nomoroberi boiga anyare kobaga goting'ia nabo igo koboko Caleb Amwai oyo omorai bw'ekeombe kia FKF ase orosagia rwa Western.
Imekuwa kazi ngumu tangu tuanze hii league. Ilikuwa transition, ilianzishwa na ofisi ambayo iliyopita. Sisi tumekuja tu kumalizia. Tumekuwa na challenges hapa na pale, lakini tunashukuru ya kwamba Mwenyezi Mungu ametusaidia na tumeweza kukamilisha vizuri siku ya leo. Watu watarajie mpira itachezwa vizuri, teams hazita strain vile zimekuwa zikistrain. Sisi tutakaa chini tutengeneze bajeti yetu, tuone mahali ambapo kuna vile tunaweza pata usaidizi mahali popote tupate. Tunataka tujaribu sana kadri ya uwezo yetu tupunguze mzigo kwa teams na equipment vile vile, mipira, uniforms. I'm very sure mambo haitakuwa vile imekuwa.
Na pia in future tunataka to involve Premier League coaches, NSL coaches wakuje hapa mashinani. Harambee Stars coaches na sahii wako nje. Au pia tungependa wakuje hapa waangalie mchezo ya mashinani na waangalie pia huku chini vile players wanaweza kuwa more developed, na wapatie pia makocha wetu ushauri vile tunaweza fanya, vile tunaweza jimudu kuongeza mazoezi, mahali tunafaa tu gain, mahali tunafaa tu vile tunafaa tufanye tuongeze ujuzi yetu ya kama players. So wengi hawakukuwa, na next time tunajua tutajipanga vizuri. Coach wa Harambee sasa atakuwa, coaches wa Premier League tutawaalika wakuje waangalie talent na wachague wale wanaweza kuja kuwasaidia kwenye timu zao. So academies lazima zinasaidia na zina develop players kama bado wako young, wakifika ile level ya juu wanakuwa wanajua kitu wanafanya. Unapata countries zingine wachezaji wanacheza national team wakiwa 16, wanacheza senior national team wakiwa 17, 18. So hatungojei wakuwe 20, 22 ndo waweze kucheza kwa national team. So hizi academies zinacheza big role kwa kudevelop players.